Asante sana. Kwanza kwa majina ni Dennis.
Mtu akiwa rafiki ya Gachagua anakaa atakufa ni Gachagua.
Mimi kwanza niko kwa mada ya Sakaja. Huku tauni saa hii kuna ukumbavu inaendelea. Wewe ukikuja na gari yako, hata umepaki kidogo tu, unataka kuchukua kitu kwa duka, Kanjo anakuja anaanza kuchora gari. Na mimi niliambia watu, hii Kenya inataka a good leadership. Na hii upuzi wa kupea vijana kwa magavana hii Kenya, nimeona tuna make mistake. Tumepea kijana mwingine wa Mbwekse, maendeleo yenye anajua ni Mbwekse na kuchora magari. Mimi nataka kuambia hawa vijana, sio huyo Sakaja peke yake, kuna mwingine ako hapa ati anataka ugavana pia yeye.
Eh.
Huyo, hao vijana wote wapotee. Hii Nairobi inataka mtu ambaye amekomaa akili, mtu ambaye anajua ile kitu anafanya, mtu ambaye anaweza tembea na akaajiri vijana, sio kutembea akiambia watu Mbwekse, mwingine anakuja kutuambia tibi mtialala, ati hizo ndio maendeleo wanaweza leta. Bwana, mimi msiniletee uoga.
Speaker time.
Mimi nitawaambia hapa ukweli,
Speaker time.
na mimi msiniletee uoga. Hii Nairobi tumejaribu Kidero akashindwa kazi. Tumejaribu Mike Mbuvi Sonko alikuwa anafanya kazi, mafala wakaungana wakamfukuza. Sasa tumejaribu kijana mwingine ambaye ni Msabaot huko anajiitanga Muluya na hana damu ya Muluya, anaitwa Sakaja. Maendeleo siku hizi slogan ya maendeleo ni Mbwekse. Wacha niwaambie, mtu ambaye anaweza badilisha Nairobi hii saa hii ni mmoja tu, anaitwa Bazuu. Na Bazuu huyu ni James Kaguya. Wacha niwaambie hapa, najua wengi hamtaki, najua mnasikianga ati Mkikuyu ati hawezi kuwa gavana Nairobi.
Yeah, melipo fanya advert.
Mimi nitawaambia leo ukweli. Tumejaribu Wajaluo walifanya nini? Tumejaribu Mkalenjin hako hapa amefanya nini? Mkamba amefanya nini? Mimi nataka kuwaambia jamii ya Wakikuyu, kama mko hapa na munisikize kwa umakini, 2027 Mkikuyu ndiye anaenda kuwa gavana. Kama hutaki, potea Nairobi. Hatupembelezani na nyinyi saa hii. Na mwenye anaenda kukuwa gavana wa Nairobi ni James Kaguya Bazuu mwenyewe. Sasa saa hii mimi nimefika hapa sijamaliza dakika 2 unamwambia ati anikate. Wacha hiyo mchezo mko nayo bwana. Nitaongea ile kitu nataka kuongea. Nitaongea ile kitu nataka kuongea.
Utakuwa bias. Uko bias.
Hamtani hapa ati nitoke. Nitoke wapi? Mimi nataka hapa kusema ukweli. Hawa Wakikuyu pia wanaishi Kenya hii. Ni watu kama watu wengine. Kwani Mjaluo na Mluya ndiye ako na maana na Mkamba? Mpeleke ukumbavu huko. James Kaguya, wewe kuja ukuwe gavana, Mkikuyu na Mluya, Mkamba tuweke mkono, wengine mjipange, mnaweza enda kwa Sakaja. Kitu ambayo mimi nataka kuambia, James Kaguya ndio gavana wa Nairobi. Nimemalizana na hiyo chapter. Na mimi nataka kuambia hivi, maneno ya ODM, maneno ya ODM, Mungu alikuwa anasikia maombi yangu usiku na mchana. Chama ambaye imenyanyasa jamii ya magharibi ni chama ya ODM. Hii chama ukiangalia Oparanya hana sauti kwa ODM. Saa hii Oparanya ndiye anafaa kuwa party leader. Wanachukua mzee wa 90 hata aonangi. Ati oh, ati oh, ati oh, ati oh, ati wanataka akuwe party leader. Wacha niwaambie, wacha niwaambie, wewe nyamaza bwana, nyamazisha watu. Wacha niwaambie, Watu wetu wa Western, mnisikize kiumakini. Ni wakati yetu saa hii kuamka chini na kuongoza hawa watu wa maji. Mimi nitawaambia leo, mimi ninajua saa hii, wewe wacha, najua saa hii watu wetu, watu wananidisturb hata siwezi ongea. Wacha niwaambie, mimi nataka kuambia kwa ile chama ya ODM hiyo, acha hata sijamake point yangu mnanikata. Wacha nimalize. Summarize. Sawa. Time. Wacha niwaambie kwa hiyo chama ya ODM kuna mtu mmoja amekuwa akitumiwa ati ni Secretary General. Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, hata wewe usipokaa mzuri tutakutuma nyumbani na hiyo chama. Chama sisi tunajua kiongozi wetu ambaye anaenda kuongoza Wajaluo na Waluhya ni mmoja, na watu wa maji, baba yenu ni George Natembeya. Kama hamtaki potea na George. Nawaambia ukweli, nyinyi mmelelewa, nyinyi mmetulea na Raila Odinga. Saa hii hamuna baba wa kuwalea. Baba wa kuwalea ni mmoja, anaitwa George Natembeya. Kama hamtaki potea.
Jerim, aspirant Ngei Ward 2027. Oh, jana nilisikia huyu seneta, Nandi senator, akisema ati ODM wasahau na kiti ya urais na deputy, ati hawa wanaweza pata tu hizi za chief, hizi za chini. I want to tell you, bwana senator, ODM is a big movement, na baba Raila Amolo Odinga alituacha tukiwa ndani ya broad base. Baba alituacha tukiwa ndani ya broad base. Sasa nyinyi mkianza hii mambo ati ODM cannot get deputy, ODM cannot get presidency, I want to tell you, I want to challenge you. Dr. William Otieno Ruto, Dr. William Otieno Ruto needs ODM than ODM needs Ruto. And I want to assure you, Bwana Ruto, if you cannot give ODM deputy, if you cannot give ODM a deputy, ujue the broad base is dead. Na ODM watatoka broad base na utabaki kivyako. And as the Luo nation, if you cannot give us the deputy, let me assure you, Bwana President, there's nowhere you are going. If you give us the deputy, when it two term. If you don't, when one term. Now, and I want to talk about to ODM. ODM ile kitu walifanya kule Mombasa ilikuwa kitu ya maana sana. Na jana juu kwa zile juzi ndo nimeona kumbe ODM is more stronger than even when Baba was alive. And I want to assure my fellow Kenyans that ODM will live strong, strong and stronger forever. I have nothing to say more, and what I just want to pass to the president, I want to tell you, you can buy items, you can buy trees, you can buy vehicles, but human being you can't buy. Huwezi nunua wananchi. Sasa wewe fanyia wananchi kazi na wache hii mambo ya ukora, na sisi tutakusupport, lakini deputy lazima utupee, upende usipende, usipotupea shauri yako. Asante.